Sisi huwa hatulali na bado tunajipanga kwa ajili ya kuendeleza nyingine. Ila sasa hivi tutakuja kwanza na ya Kichina.
China.
Mtu aliozaliwa anajua kitu. Kwa hiyo tunaweza tukaiga. Kama ni movie za Kichina tutafuatilia, utakaposhika hako hako tunaenda na hako hako hivyo.
Kama kawaida, kama kawa tena. Leo kwenye best interview niko na Massa K Light ambaye alikuwa ni Pandiji kwenye movie fulani ambayo tumeiona juzi juzi hapa, imekuja kwa jina kama Chakori na walishiriki na kina Gatuso Wanyanga, kina Mama Zuu. Nataka nifikirie ma story, nataka nijue kuwa aliyekuwa mshiriki na aliyeanza idea alikuwa nani na vipi kwanza mpaka akafikia kufikiria idea kama na ile. Pia sawa, mimi natusopa jara Mr. Kalbandi kadogo nyuma kamera, simu nyingine nikasema kama ni first time, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Ni VibrationsTV, kaa nami. Mambo vipi kaka?
Safi.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mungu.
Nakuona kaka.
Unyama blaza, Mungu anasaidia, tunaamka, tunashinda, hakika.
Kwa kila kitu ni kumshukuru Mungu sasa.
Maana yeye ndio mwenzo wa kila kitu blaza.
So kwangu sana kivile, unajua tena si watoto wa shetani kama kawaida.
Kama kwako poa, kwangu mimi Mungu ndio kila kitu.
Nikupigia simu niambia kuwa unaenda Makere, ulikuwa unafuata kitu gani?
Nilikuwa naenda kufuata mzigo, maana kuna TV ambayo hivi soon tunakwenda kuifungua ambayo itakayoenda na jina la RG Media Online, na hivyo pia nilikuwa naenda kupokea vyombo.
Nikiangalia Massa kama CEO ama media mingi mingi sana hivi, kwa ushakuwa manager ama vipi?
Kuna mameneja, lakini pia naweza kusema kwamba wale mameneja labda wanaona mimi naweza nikafaa kusimamia vitu vyao. Ndio wanafanya hivyo vitu kupitia mimi hivyo.
Inamaanisha mameneja wanapitia kwa njia ya K Light, kwa sababu gani wasimpe mtu mwingine tofauti na?
Mimi sijui.
Kwa hiyo mwaminifu sana ama vipi?
Mimi sio mwaminifu. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni muuni. Lakini wao ndo wanajua kama mimi ni mwaminifu aidha sio mwaminifu.
Kwa inamaanisha kuwa wanakuona kama una utofauti fulani na watu wengine sana.
Inawezekana, maana wao wapo mbali. Imagine kwamba mtu ambaye mimi simjui, anijui, amepata namba yangu, yeye ananitest, yo ya vipi safi Massa hapa, Massa mwigizaji ya nataka tuongee 1 2 3, tunafanya hiki, anaagiza hela, tunaagiza vitu pia na sisi vinakuja, tunafungua TV.
Kwa tunaona utofauti kwanza media yako ambayo ulifungua kwanza kwanza ilikuwa kama inaitwa kama BM kama nini na nini hapa.
BMP TV.
Unaona utofauti gani kwanza kwa sasa hivi?
Utofauti upo kwa sababu kwanza media yetu imesimama kabisa kuzidi media zingine.
Kwa promotion inaenda kama kawaida nini tunaelewa tena.
Ndio.
Mimi nikiangalia Massa kuna movie ambayo tumekuja nao, niseme kuwa kama ni style ya kumpokea Mama Zuu kwa style fulani hivi. Kwa upande mwingine, na upande mwingine tunaona kama ni tumeleta kwa sababu ya mashabiki kwanza. Nataka nifahamu movie ilianza kuandaliwa lini na idea ilitoka kwa nani kwanza?
Ile movie ina miezi 6 imeandaliwa na idea ina kama mwaka. Na ile idea ilitoka kwa Gatuso na Mama Zuu pia.
Ina miezi 6 tangu iandaliwe, ila idea ilianza kama mwaka. Alianzisha nani kama mwaka na kwa nini ilichelewa sana inbox?
Kwa sababu kuchelewa kwanza inatokana na vile gisi tulivyokuwa tunajipanga kwa ajili ya kuingia shooting. Tunaweza tukapanga haya tukaenda na haya mengine. Lakini kwenye idea ilianza, tulikuwa tupo location pia, tulikuwa tuna shoot movie yangu moja inaitwa Mkobokobo. Ambao nimeshoot mimi mwenyewe tu. Alafu sijui niliongeaga lugha gani hapa, tukawa tumecheka, tukaribu scene tukawa tumecheka, alafu Mama Zuu akasema kwamba inabidi tushoot filamu ambayo tutakayoenda na lugha ya Kihindi. Ndio tukaingia kwenye hiyo idea, baadaye tukakaa mpaka Mungu amesaidia tumekuja kuitoa.
Kwa hiyo unamaanisha idea ilianza kwako kwa sababu ulivyotoa kauli na wakapata idea ya kufanya style kama ya Kihindi fulani.
Mimi nilianza tukio, lakini aliyochukua idea alikuwa ni Mama Zuu.
Au sio? Na umesema kuwa umekaa takriban kama mwaka mzima. Kuna vitu gani ambavyo tulikuwa tunavisubiri sana mpaka tukaja kuigiza kwa siku hizi mbili tatu?
Ilitokana na mikataba nyingine ambayo tulikuwa tumeifanya kwa movie ambazo tulizozifanya kabla ya kufanya hii. Sasa tulikuwa tumeshaingia kwenye mikataba mingine ambayo ilisababisha kwamba sisi tusiingie kwenye hii movie. Maana hii movie ni ya kwetu kama familia, sio ya manager yoyote yule. Kwa hiyo tulimaliza kwanza za manager wote kisha tukaingia kwa kwetu.
Na kwa nini ilipostiwa kwenye akaunti ya Kifaru Mabulo ama Mama Zuu?
Kwa sababu sisi kama tumeongea ni familia, tunafanya kazi kwenye akaunti mbili za familia. Kuna Gatuso Wanyanga na kuna Mama Zuu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya movie tukasema hii hapa itaenda kwa Mama Zuu. Tunaweza tukafanya movie hii hapa itaenda kwa Gatuso Wanyanga.
Nikiangalia nyuma tulianza vizuri, tulikuwa na kina Ichiba, tulikuwa na wengi, najua tushawahi kufanya hata movie na Jackson na Kizazi Kipya. Lakini sasa hivi nikiangalia sasa hivi kuna utofauti fulani ambao tunauona sisi kama watazamaji wa movie ya Kambini. Na namaanisha kuwa hatumuoni Echiba akishirikiana sana na nyinyi kwenye upande wa familia. Shida inakuwa ni kitu gani sana?
Kiukweli mimi sijui. Mimi labda naweza nikajibu kwa upande wangu.
Mimi nahisi ni ubize wa kazi za familia.
Ndio unatokea mpaka Ichibao busy sana kivipi?
Nahisi.
Au sio? Nikiangalia tulikuwa tufanye movie sana kipindi Mama Zuu alikuwa anaumwa. Na kwa nini labda tusisubiri naye msio mnafanya movie mpaka naye ubizi wa familia uishe?
Kwa sababu kwanza hata pia sisi tulisimama kipindi ndugu yetu anaumwa. Na sisi tukasimama kwa sababu kwa tunaenda tunakaa pale nyumbani kwao, tunamwangalia, tunatoka, tunakuja. Ilichukua takriban hata sisi wengine miezi 3 hatufanye kazi yoyote ile. Na baada ya yeye kupona ndo tukaja na hii hapa ya Mama Zuu.
Na kwa nini ulichukua teki ya Pandiji mkubwa?
Unajua katika uandishi wa story tunaandika mtu na cast yake. Kwa hiyo tukiandika kwamba hii hapa Mama Zuu atakuwa mwanamke, Gatuzo atakuwa ni mwanaume, Pandiji atakuwa ni nani, ni Masa. Kwa hiyo inaenda hivyo kwa sababu tunaandika story na tunaandika gisi kasi zitakavyoenda, kwa sababu tunaangalia kwenye uandikaji wa story tunaangalia kwamba huyu anaweza akakava sehemu gani, hii script inaweza ikamsoma nani, inaweza ikaendana na nani, kwa hiyo tunaandika hivyo.
Asante sana. Na nikiangalia kwenye upande wa movie, nataka tufahamu kuwa itaendelea ama itakuwa ni official video ile moja tu?
Sisi huwa hatulali na bado tunajipanga kwa ajili ya kuendeleza nyingine. Ila sasa hivi tutakuja kwanza na ya Kichina.
Kichina. Sio. Kwa hiyo unamaanisha mlifanya Kihindi, sasa hivi nafuatia ni Kichina.
Tunafanya ya Kichina. Tunataka tuongee Kichina na sisi.
Kihindi mnakijua na Kichina lakini
Unajua hamna mtu aliozaliwa anajua kitu. Kwa hiyo tunaweza tukaiga. Kama ni movie za Kichina tutafuatilia, utakaposhika hako hako tunaenda na hako hako hivyo.
Sema ujuaji sana sisi.
Tunafanyaje? Tunaangalia kile kitu ambacho tunataka kufanya hiki kitu. Ili mshabiki wetu sisi, aidha fans wangu mimi, aweze kuona na aseme kwamba Masa pale hata kama hajui alitengeneza kitu cha kufanya kwamba anaweza akajua akijituma. Umeona?
Na pia amesema kuwa mnaleta Kichina. Kwa tumeona Chakori Babu ambao tumefanya sisi wote na watu wamepokea kwa ukubwa fulani wa kitofauti ambao tulikuwa tutegemei. Lakini nataka nifahamu kuwa itakuwa ni ile parti ya kwanza ama kutaendelea parti zingine?
Kusema ukweli kuhusiana na hayo siwezi nikajibu hicho kwa sababu ni kitu cha familia. Labda tena tuweze kukaa chini tutengeneze kwamba tutatoa aidha tuishie hapa hapa.
Pia nikirudi nyuma umesema kuwa kuna akaunti za familia kwa ya Kifaru Mabulo na Gatuso Anyanga. Vipi, kwa nini Masa na usifungua akaunti yako usio yani uwe na wewe iwe kwenye mojawapo wa akaunti za familia?
Akaunti yangu ipo. Akaunti yangu ipo, ukiandika YouTube Masa 38 lazima utapata akaunti yangu tena na picha yangu mimi mwenyewe.
Kwa nini clip sio zinaingia mojawapo ziingie kwenye akaunti yako?
Kwa sababu kuna kidogo vitu ambavyo havijakaa sawa. Kwa hiyo sisi tunaendaga kwa mpango, tukisema kwamba tutaanza kwanza na hii, tunaikuza hii account, aidha tuende kwanza na hii, alafu tuje na hii, lakini baadaye tunatarajia kwamba account ya Masa nayo itaanza kupandisha movie.
Umesema Kichina, tusubiri ya Kichina itakuwa kama official, kama video, kama lini ama siku gani ama mwezi wangapi?
Kiukweli nategemea mwezi huu wa 6, kwa sababu pia ndo nataka nitengeneze ya Kichina ambayo itakayoenda kwenye account ya Masa hivyo hivyo.
Asante sana. Kwambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV na tutegemea kitu gani kutoka kwa Masa tofauti na movie ya Kichina?
Kwanza mashabiki wote nawapenda. Alafu kitu kimoja waweze kusubscribe account yetu ya VibrationsTV, lakini pia waweze kushare na kulike ili wale wengine ambao hawajapata waweze kupata taarifa hizi kutoka kwa zile share ambazo wao walikwenda kuzishare. Lakini pia wasiwezi kutuchoka kutufuatilia kwa sababu sisi kama wao tunakaa, tunakesha, tunatengeneza movie kwa ajili yao.
Asante sana.
Naam.
Bana, ulikuwa nami Mitoba Ziara, Mr. Kabrani kadogo nyuma kamera ni director Said. Nilikuwa na Masa Kolight. Alituambia kuwa kwamba movie ni nyingi za style ya kitofauti sana. Kwa hiyo tumezoea zile ambazo tunazoea hapa kabisa, lakini sasa hivi inakuja Kichina. Tuliona Kihindi, sasa hivi inakuja ya Kichina. Kama ni first time, like, comment, utakuwa umetisha zaidi na Toba Ziara. Asante.